Ligi Kuu Tanzania Bara imeshaanza kutimua vumbi. Mabingwa watetezi ambao ni Simba Sports Club wanaanza rasmi kazi yao Agosti 29 kwa kuanza kazi mbele ya JKT Tanzania. Kazi kubwa ambayo wanayo ni kutetea kombe lao walilonalo mkononi, huku ushindani ukitajwa kuwa mkubwa kutokana na timu nyingi kujipanga. Miongoni mwa nyota wapya ambao wamesajiliwa msimu huu na kushtua kidogo ndani ya Simba ni aliyekuwa nahodha wa Yanga Ibrahim Ajibu ambaye amesaini kandarasi ya miaka 2. Uwezo wake kwa msimu wa mwaka 2018 2019 unashikilia rekodi ya kutoa pasi nyingi za mabao akiwa amefanya hivyo mara 17 na alifunga mabao 6. Hesabu zake kwa sasa ndani ya klabu yake mpya zipo namna hii. Kwanza kabisa ameulizwa kwa nini Simba? Akajibu kama ifuatavyo: hakuna mchezaji anaweza kuchagua kambi niliyokuwa Simba awali kabla ya kuibuka Yanga, na sasa nimerejea Simba, hakuna tatizo lolote. Kikubwa ni kubaki kwenye maisha yangu ya soka na kuendelea kucheza soka, kwani maisha lazima yaendelee siku zote. Dili la TP Mazembe limeishaje? Nilizungumza nao awali nikaona dili lao ni la kawaida, hivyo haikuwa ni na ulazima mimi kusaini sehemu ambayo sina maslahi mazuri. Nilitazama dili la Simba nikagundua kwamba lipo vizuri, nikaamua kusaini. Hivyo wakati mwingine tutajua yatakayotokea mbele. Ushindani wa namba. Hapo akajibu namna hii: hauwezi kufikiria ushindani wa namba kwa sasa. Hakuna sehemu ambayo hakuna ushindani wa namba. Kila timu hilo lipo. Hata kule nilipokuwa nilikuwa na ushindani, na ndiyo maana kuna wakati nilianzia benchi ama nilipokuwa sipo sawa, kuna wachezaji walicheza. Sina hofu na benchi, kwani kazi ya kupanga kikosi ni ya kocha. Yeye ndiye anayeamua nani aanze, nani akae benchi. Jitihada na kujituma ndicho ninachofikiria. Akaulizwa tena, mipango ndani ya Simba? Siwezi kufanya mipango peke yangu, ni lazima nishirikiane na wachezaji wenzangu. Wakati huu tunaamini tutakuwa bora na tutafanya mambo makubwa. Kitu kikubwa ambacho mashabiki wanahitaji ni matokeo, hivyo tutafanya kazi kubwa kupata matokeo chanya wakati wa ligi na mashindano mengine. Kisha mashabiki wa Yanga unawaambia nini? Maisha ya mpira yanabadilika, wachezaji kuhama ni jambo la kawaida kwa kuwa ni kazi yake. Walikuwa nasi bega kwa bega na walitupa sapoti, nami ninawashukuru kwa hilo. Kwa sasa nipo sehemu nyingine, haina maana kwamba tunakuwa maadui, bado sisi ni marafiki na shabiki atabaki kuwa shabiki, hivyo wasikasirike katika hili. Haya ni maisha. Rekodi yako je? Hicho ni kitu ambacho kipo kwenye mipango. Kila baada ya siku kuanza hesabu zangu ni kuona kwamba ninafanya vyema kwa manufaa ya timu na taifa kiujumla. Hivyo muda upo na rekodi zinawekwa ili zivunjwe. Kipi kitakupa ushindi? Sidhani peke yangu, ushirikiano ambao utakuwa ndani ya timu ndio utakaonipatia mafanikio na ushindi kwenye mashindano yetu ambayo tutashiriki. Mashabiki wa Simba unawaambia nini? Haraka haraka haina baraka, walisema hivyo. Ni muda wao wa kutulia, wenyewe watanipenda, kwani ninaamini tutafanya mengi makubwa. Simba ni timu kubwa na ina wachezaji wengi wakubwa, na kitakachotokea kitakuwa kikubwa. Mashabiki wasiwe na hofu. Usajili uliofanywa, je, unauzungumziaje? Wote wanastahili, ndio maana wamesajiliwa. Wengi nilikuwa nafanya nao kazi na wengine wametoka sehemu nyingine, ila tofauti zote zitawekwa pembeni na kikubwa ni kazi. Anamaliza hivyo Ibrahim Ajibu Migomba, nyota mpya kabisa wa Simba akitokea Young Dar es Salaam Africa. Ameulizwa baadhi ya maswali ndo kama hivyo, amewajibu hivyo. Amewataka mashabiki mshushe pressure, msubirie mambo mazuri kutokea kwake na kutokea Simba kiujumla. Bana, naitwa Rehema Kavishe, endelea kujoin na sisi kwa kufuatilia zote kala ambazo huwa tunazitupia hapa muda tofauti tofauti. Endelea tu kustick around, lakini toa maoni yako kuhusiana na mchango mzima wa story tuliokuwekea hapo, imekaa vipi? Basi na sisi tutayafuatilia maoni yako na kukujibu kama itawezekana, lakini pia make sure umelike pamoja na kushare. Nikwambie tu nikutakia wakati ulio mwema.